Make it seem like we feel the same. We love what we hate.
Mambo vipi? Naitwa Director Shadeah from Green City. Leo nipo na hii footage ya Red Komodo 6K Pro. Nimepata DM nyingi sana, watu wanauliza, Director Shadeah, umefanyaje hiyo rangi? Tunahitaji kujua. Sasa footage yetu ilikuwa hivyo, then ikaja ikawa hivi. Nataka niwaonyeshe ni njia gani ambazo nilitumia mpaka nikapata hayo matokeo. Twende sawa. Nazizima hizo nodi zangu za mwanzo, then na create 4 node. Yes, tazishusha hapo. Hii node ya kwanza nitaiandika dehancer. Na node ya pili HSL, na node ya tatu ni power window, power window, power window. Haya, node ya mwisho kabisa ilikuwa ni deband. Deband. Hiyo ni plugin ya kufanyia smooth. Kuna njia nyingi za kufanya smooth. Haya, tunaenda ku apply dehancer. Dehancer. Best plugin dehancer Pro. Na apply dehancer yangu. Hii dehancer ukiapply tu kwenye mashine zingine, ukiapply tu inakuletea mabadiliko, unaanza kuyaona, ila kwangu mimi mpaka kidogo niingie kwenye OFX hapa, nita enable hapa kati ya hizi option mbili nita enable moja, ndo nitapata matokeo yangu, ila kwenye mashine zingine ukiweka tu unapata matokeo. Hii dehancer ukiapply unakuta kuna hizi particles za film grain, nadhani unaziona hapo pia, na kunakuwa kuna kwenye film hapa kunakuwa kuna Kodak hii ambayo inakuja automatic. Kwa ukizima unaweza ukaona hapo, ukiwasha unaona hapo matokeo. Mimi naenda kuzima film grain, nazizima. Nadhani hapo umeona film grain zimeondoka, tukirudisha unaziona. Sasa mimi nazizima kutokana kama nitakuwa nazihitaji nitazirudisha baadaye. Haya, tunaenda kwenye input hapa, kwenye source. Automatic dehancer ukiapply inakuwa kwenye Rec 709. Kwa hiyo mimi naenda na choose camera ili niweze kuapply footage yangu imetumika na kamera gani. Na select LED, kamera ambayo imetumika, then camera Komodo 6K, then kwenye format hapa inakuwa yenyewe automatic kuchagua red camera, inakuwa yenyewe automatic. Hii ni format ambayo ni standard ya red camera ambayo watu wengi wanatumia sana hii log 3G10 standard. Kwa hiyo inakuwa hiyo moja kwa moja unachagua. Then nikaenda kwenye film developer, nikawasha, nikaongeza contrast boost, yes, kiasi hapo, then nika boost color boost kiasi, yes.
Hapo gamma correction nikaongeza kidogo, nikaongeza kidogo kupata mwanga mzuri. Then nikatoka, nikaja kwenye profile hapa, film profile. Kuna profile nyingi, nadhani uki change hapo unakuwa unaona matokeo. Kwa hiyo ni wewe tu unataka utumie profile gani. Ni wewe, nadhani unaona hapo matokeo jinsi yanavyo change. Kuna profile nyingi sana, nyingi nyingi nyingi, ni wewe tu unataka utumie profile gani. Na ndio maana Dehancer imekuwa best plugin, inasumbua dunia. Haya, mimi kwa hii footage yangu nitachagua Cinestill 800T, then unaona matokeo. Baada ya hapo naenda ku create black yangu, nitapandisha, yes, pandisha, then white nitashusha kidogo kiasi. Pia nitaenda kwenye film print profile. Hapa pana profile pia hapa za film print. Kwa hiyo unachagua printing yako iwe kwenye profile gani. Kuna Fuji hiyo hapo, nadhani unaona matokeo. Kuna Kodak, haya, kuna Kodak Ultra, nadhani unaona hapo matokeo. Kwa hiyo ni wewe unachagua tu kwa upendeleo wako unataka utumie profile gani. Mimi nachagua hii Fuji. Nadhani unaona matokeo. Yes. Yeah. Pia nitaenda kwenye color ahead, nitawasha picha yetu. Tunaona kwenye black kuna blue. Takuja hapa kwenye color ahead, nitaiwasha hii, nitacheza na shadow. Ukipandisha shadow nadhani unaona matokeo. Ukishusha tunaongeza blue. Na mimi nitapandisha kiasi ili tu niondoe hiyo blue kwenye black kiasi. Then highlight yangu nitapandisha kwenye warm, na nikishusha napata white blue. Nitapandisha hapo kiasi 6.4 best. Midtone yangu nitapandisha tena kwenye warm 2.8. Yes. Yes. Nadhani unaona matokeo nayoyapata kupitia Dehancer. Baada ya hapo nitarudisha hii red kidogo, kupunguza red. Yes. Oh. Sasa mnaona hapo matokeo ambayo nimeyapata. Process nyingine ambayo niliifanya hapa, tuna tools nyingi sana, tuna tools nyingi. Kuna Brom, hii ni kama ni glow. Pia kuna film dynamic, kuna film breathe. Hizi zote ni tools, tutaelekezana kwa muda mwingine kazi zake. Kuna vintage, Sasa mnaona. Njia iliyofuata mimi nili apply film compressor kwa ajili ya kuondoa hii mianga ambayo mnaiona hiyo. Mianga ambayo mnaiona ipo kwenye sura ya mtu, kwenye background ambayo imeapia pia sana, inaonekana sana, inakera watu, nadhani mnaiona hiyo. Ukiona unaona kabisa macho yanakuumiza. Then nikafungua hii compressor, film compressor, nikawasha. Nadhani mnaona mianga imeondoka. Nikirudisha, nadhani mnaona kazi ya dehancer. Yes, mianga yetu tumeiondoa kupitia film compressor. Ndio maana dehancer inabaki kuwa best plugin. Yes, baada ya hapo nikaenda nikachagua tools yangu nyingine ambayo ni vintage, nikaiwasha. Nimeongeza radha kwenye picha yangu. Picha ilikuwa hivi, then nikiwasha inakuwa hivi. Yeah. Baada ya kuapply vintage, sasa mnaona picha yangu imezidi kuwa nzuri. Baada ya hapo nikatoka kwenye dehancer nikaenda kwenye HSL yangu hapa kwenye curve kuna hizi option, nikaenda kwenye UV SAT nikaselect kwenye black ili nione kama kuna bado blue imezidi kwenye black yangu. Ipo blue, maana tunahitaji nywele zibaki kwenye real black. Haya, nimeselect, imeniletea hizo option, then napunguza blue. Nadhani unaona blue inaondoka kwenye black yetu. Yes. Yes. Nadhani nikizima hii naona before, before, after, before, after. Nimeondoa blue kwenye black. Then kilichofuata nilienda kwenye power window, select your tools, then nikachora.
Vimacho vya kuita unanifanya na tata. Yeah. Agnes, someone get romantic. Jinsi ulivyo beauty, kwa pendo lako mama nisha bet.
Nikachora. Then outside kaongeza, inside kairudisha. Then nika apply outside hapa, yani inakuwa automatic hivi hapo, inakuwa kwenye hii power window yetu inakuwa mbele ya face. Nadhani nikiongeza unaona mtu anaongezeka highlight kwenye mbele ya subject yetu. Na sasa mimi nahitaji ni mwanga kama nitaongeza au nitapunguza uwe nyuma ya mtu, then nitabonyeza hapa, then nikija hapa nadhani mnaona matokeo yetu yanakuwa nyuma, sio mbele tena. Nilichokifanya nikashusha kidogo mwanga nyuma ya background yetu kidogo hapo, then nikaenda kwenye sharpen nikaongeza kidogo blur nyuma ya background yetu, sababu picha ya Picha ya close up inahitaji nyuma iwe na blur. Nadhani mnaona picha yetu. Then nikaenda kwenye tracking, sababu picha inatembea kwa sehemu nyingine unaweza kukuta zimekuwa tofauti. Kwa
Guru bam bam
nadhani mnaona picha inahama hizi, kwa inahitajika nifanye tracking, kwa taenda ta track.
I wanna tell you uzuri wako uwe chavuni kwa mbali vidimpo mtoto jicho na mwendo wa mikogo, yeah. Unipende nikupende tupendane, weso mwembamba so munene lako
Sasa mnaona hapo picha yetu ilikuwa inahama, kwa tume track,
tabasamu lako umefundwa nyumbani tena mlokole ukarimu nayo hali yako chuchu saa sita shepu namba 7 vimacho vya kuita unanifanya nataka yeah.
mnaona matokeo. Tunaona kuna blur hapa, track yangu haikukaa sawa.
Agnes, someone get romantic, jinsi ulivyo beauty pendo lako mama nisha bet
Narudisha hizi ili isiguse, haitakiwi iguse ngozi sababu blur itaonekana wala nywele. Kwa hiyo inatakiwa iwe mbali kabisa na nywele na ngozi yetu, iwe mbali ili inapo track isiingie kwenye nywele wala kwenye ngozi yetu wala kwenye nguo, sababu sisi tunahitaji kushusha mwanga, na sababu nimeongeza blur, tunahitaji kushusha mwanga nyuma ya background. Then tuna track tena tuone matokeo.
sio malaika, yeah. Na hakuna mama aliyekamilika, yeah. We sabuni takasa takasa moyo wangu, changu kidani we mama usije niacha na majungu.
Yes, tuna play.
You are my all that I need in my life, all that I mean in the meaning galore. Nitongeza spidi nyoka kwa sakafu,
Yes, nadhani unaona hapo haijaleta madhara yoyote.
singaralo. Agnes, someone get romantic,
Yes. Nikahama hapo nikaenda kwenye deband,
kupendwa nawe
nikaandika hapa deband,
uwepo wako
hiyo hapo, nika apply. Nadhani mnaona
kupendwa
before after imeleta smooth sana. Nilichokifanya kaenda hapa kwenye menu kaongeza
oh yeah,
kwenye reduce nikapandisha kidogo, then nikapunguza blending nikaweka 200.
na hakuna mama
Picha yetu ikawa hivi.
yeah. We sabuni takasa takasa moyo
Yes.
changu kidani we mama
Then nikarudi sasa kwenye dehancer yetu nikaenda kuwasha film grain.
meaning galore.
Yes, nikaenda kwenye custom nikapunguza size, then amount,
Agnes,
then shadow, midtones.
romantic, beauty, lako mama nisha
Nadhani unaona tuna film grain hizo hapo.
najivunia.
Yes. Guys, nadhani mmeona jinsi gani niliweza kufanya hii rangi. Kwa kama kuna mtu anahitaji dehancer all plugins anicheki, nitaweka namba hapo chini ya video yangu, tanicheki guys. Tutaendelea siku nyingine na tutorial zijazo. Bye.